In Mwingi have differed to the statement issued by Education CS Professor George Magoha that learning in schools was not going to be affected during this period when children are at home due to the COVID-19 pandemic, as digital modes of learning had been availed to them. On digital learning, most parents in Mwingi are still wondering how this would be actualized when most families from Kitui County are still suffering from abject poverty. Hence, their homes are not connected with electricity, leave alone owning digital devices such as TV sets, computers and smartphones. Their appeal to the Education CS is that he should consider poor families in his decisions and that if the school won't reopen anytime soon, then postponement of KCPE and KCSE exams should be an option.
Naanza kwenda kwa miraa, wanachonga, wengine wanavuta bangi. Saa mi kile naomba hao watu wanauza miraa wachukuliwe hatua.
Tangu watoto watoke shule juu ya hii coronavirus hawasomi vizuri. Juu tunaona watoto wetu wanarandaranda huku barabarani, hawana mwelekeo. Hata watoto wengine mi nadhani watakuwa machokora. Juu utawakuta huku video. Yaani tu watoto hautatofautisha wenye wanachonga miraa ama wenye wanaendelea vizuri juu watoto tu wanarandaranda. Alafu sasa chenye kingine ni hii inasemekana eti watoto watasoma hii masomo ya mtandao. Mi naona haitawezekana juu wazazi wengine hawana uwezo wa TV, hawana uwezo wa hizi simu nzuri nzuri za smartphone. So mi naona watoto warudishwe shule tu.
Hata hiyo mbali, lakini tutafanya nini?
Now, such operations are still underway in the Chesogon.